Elimu kila mtu ajitahidi aipate. Sasa hivi kuna maneno mengi sana. Elimu, elimu ikoje, ikoje? Ndugu zangu, elimu ndio urithi. Elimu ndio urithi. Kuna mtu mmoja alikuwa anasema kwamba ikitokea sasa hivi labda Mwenyezi Mungu anakupa tu taarifa kwamba baada ya dakika 5 mimi nakuondoa, baada ya dakika 5 nakuchomoa, hebu pata fursa ya kuzungumza na watu, utawaambia nini? Neno lako la mwisho la kuagaaga utawaambia nini? Utawaambia, utamshukuru Mungu kwamba nimeacha watoto wangu wamesoma. Atakayekuwa maskini, atakayekuwa jambazi ni kazi yake yeye mwenyewe. Mimi nimetimiza wajibu wangu. Mwanafunzi wa chuo kikuu leo habaki kuwa maskini, ni kutafuta fursa. Fursa zinatafutwa, kila mtu atafute fursa. Sisi kama chama tuko pale kwa ajili ya kusaidia kila mtu, kila mtu atufikie, atuambie kuna jambo moja mbili tatu, sisi tutakusaidia. La mwisho kabisa, naomba kudeclare interest. Mimi ni mtaalamu wa mambo ya miradi. Kwenye miradi kuna shida moja kwa vijana, na shida hiyo ni namna ya kuandika proposal ili mpate hizo hela. Tumeelewana jamani eh? Kwa sababu ili uweze kupata zile fedha lazima uandike proposal, uambatanishe na mpango kazi wako, uambatanishe na fedha kiasi gani unazozitaka, uambatanishe na vitu vingi tofauti tofauti. Lakini watu walio wengi ukiangalia hata proposal yake unaogopa hata kumpa hela, kwamba hivi huyu mtu nikimpa milioni 2 huyu zitakuwa salama? Kama ameshindwa kuandika ni mpango kazi wake wa namna ya kufanyaje, wa namna atakavyotumia hizi fedha apate faida aturudishie. Hata kama ingekuwa ni wewe, jichukulie wewe ndio serikali. Mtu amekuja anakuomba hela nyumbani kwako, tunaelewana eh? Anakuomba hela, unaweza ukampa mtu ambaye hata andiko la kwamba jamani, hii pesa ulionipa nitaitumia hivi, nitapata faida hii, baada ya miaka 2 ama 3 ama 5 nitakuwa nimekurudishia hela yako. Hiyo hela yako unaweza ukamkubalia kumpa? Unaweza ukamkubalia kumpa? Hauwezi kumkubalia kumpa, kwa sababu utahitaji uwe na assurance ya namna gani zile fedha zitakapofanyaje, zitakaporudi. Baada ya kusema hayo yote, mimi nipende niseme neno moja la mwisho ambalo nimekuja hapa kwa heshima ya ndugu yangu Edna Lameck ambaye ndiye alikuwa amekaribishwa hapa kama mgeni rasmi kwa shughuli hii ya leo. Edna Lameck yeye ni katibu wa hamasa na chipukizi UVCCM Taifa. Kwa hiyo na yeye angekuja kwa sababu naye ni kijana, tuna hakika kwamba baadhi ya mambo ambayo angeweza kuyazungumza, pengine angekuja na mambo mengine mapya, lakini asilimia kubwa ya ambayo angeweza kuyazungumza leo tumepata fursa ya kuwaleta kwenu. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza tunawakaribisha. Karibuni, mwenye tatizo lolote njoo tuzungumze, nina hakika tutafikia sehemu ambayo tutapiga hatua.
Anapotoa vyeti
Pia nilikuwa najaribu kuzungumza jambo kidogo, nilikuwa nateta na mwenyekiti hapa, ni kwamba huko kwenye matawi yenu ameshazungumza nani mwenyekiti wa Senate,
akae hapo hapo kwa sababu ya picha. Sawa, ila
tutaleta ile program ya kusajili wanachama kwa njia ya kielektroniki. Mwaka kesho tuna shughuli nzito, tuna jambo letu 2024, mwaka 2025 tuna jambo letu tena, 2025 tuna jambo letu. Jamani, tunalijua eh?
ndio.
Jamani, tunalijua 2024 tuna nini? Tuna jambo letu. 2025 pia tuna nini? Tuna jambo letu. Kazi yetu tu ni moja, tujisajili, tujiimarishe, kwa sababu chama cha siasa chochote kinalenga ushindi. Tunaelewana? Chama cha siasa chochote kinalenga nini? Ushindi.
Ushindi ni takwimu.
Basi alikae atolee hapo hapo.
Ushindi ni nini? Ni takwimu. Ndizo tunazokuja kuchukua huko kwenu, na takwimu zenyewe ni watu. Tunaelewana? Na watu ndo nyie.